We Najma. Odi. Fanya haraka basi tumechelewa.
Bwana haraka bwana, tushachelewa.
Najma. Sasa mbona unaondoka sijakupa hela ya shule?
Mimi nishazoea basi kaka unaniwekeaga pale kwenye meza. Leo nimeenda kwenye meza pale nashangaa hamna, nikajua labda umekosa kakaangu.
Siku hazifanani mdogo wangu. Jana niligafirika tu nikashindwa kukuwekea hela mezani. Sasa unaondoka hata hela ya shule mimi sijakupa, unaendaje shule leo? Alafu leo mbona mpaka saa hizi hujafika hujaenda shule? Saa hizi saa ngapi? Kweli? Acha ujinga Najma.
Sawa kaka.
Kumbuka mimi napambania ndoto zako mdogo wangu. Shika hela ya shule.
Basi. Kaka, na nimebandika maharage pale. Usahau kuyaangalia.
Tulia hivyo hivyo. Tulia. Tulia hivyo hivyo. Leta kitambo hilo. Kitambo hilo. Tembea. Tembea.
Begi kaka, begi limeondoka na simu amebeba kaka. Begi limeondoka sasa hivi hapa jana kabali jamani.
Sasa hivi hebu ngoja kwanza, hebu tulia bwana, tuliza mapepe. Nani kakuibia?
Kuna amevaa kaptura mweusi mweusi afu hapa ana nanili ana rangi huyo huyo.
Amejichora hapa.
Na simu yangu.
Tulia mdogo wangu. Tulia hivyo hivyo. Tulia, tulia mdogo wangu. Tulia hivyo hivyo nitakumwaga bwana. Tulia, tulia. Vipi? Mbona kama hivi? Tulia. Unajifahamu nini? Shamba wote uliofanya mimi nimekuona pale. Tulia hivyo hivyo. Pumbavu wote ulikuwa unafanya pale mimi nimeuona ujue. Usichukulie baridi mdogo wangu. Tulia hivyo hivyo. Usinengeneke, usihangaike. Naomba begi hili. Shamba mmoja. Tulia mdogo wangu, nitakuchinja sasa hivi. Naomba simu hiyo. Ubora wote ulikuwa unafanya mimi nimeuona ujue. Alafu sikiliza mdogo wangu. Usela mnaofanya nyinyi sisi tushafanya kitambo. Tembea! Shamba mmoja wewe.
Pia umeniambia yukoje, anaonekanaje?
Ni kijana mmoja hivi, si mrefu sana, mweusi mweusi, afu hapa kachora tattoo, afu kavaa kikaptura cha umu.
Ah. Yaani kwa maelezo unaonipa wewe mtu kama nishaanza kummanyamanya.
Hicho unaliona?
I think
Unamjua?
kaka. Habari.
Safi ndugu yangu.
Dada anasema ameibiwa na anasema vitu alivyoibiwa ndio hivi hapa. Na ndugu yangu ushaanza michezo ya ajabu ajabu.
Ah wewe.
Sio huyu.
Sio?
Sio huyu, ila begi ni lenyewe na simu ni yenyewe.
Shika vitu vyako dada yangu.
Asante kaka.
Kuwa makini dada yangu, mitaa yetu ishaharibika hii mitaa yetu sasa hivi vijana washapagawa, hawaelewi hata kidogo.
Asante.
Bwana ndugu yangu wewe.
Mimi ujue bwana, ili tukio mimi nimelishuhudia ujue. Mimi nilikuwa natoka zangu ndani hapo naenda kisimani kuchota maji, ghafla natoka ndani hapo namkuta udada kan jamaa mmoja hapa anamkaba akamwekea panga anamchukulia vitu. Mimi nikaona sio kweli, unyonge wa nini?
Ndio.
Wakati kapita mimi na mimi nimebidi nitoke, nimeenda kukutana naye mbele huko, ndio imebidi nipambane ndugu yangu, nimepambana naye kweli kweli. Dogo janja moja mfupi mfupi ana mkovu wake hapa.
Nishamjua. Na huyo mtoto hapa mtaani ishakuwa gumzo. Ishakuwa gumzo tena. Sasa hivi nakuendea unaweza ukaoza chooni na akachukua nguo juu ukatoka uchi.
Ah, yani jamani hii mitaa sijui tuifanye nini hii mitaa hii.
Dada, kwanza shukuru Mungu vitu vyako umepata. Hajakufanyia kitu cha tofauti.
Achukua tu begi na simu.
Haja tap tap screen.
Nzima.
Godi. Huyu dada huyu vitu vyake ameshavipata, lakini sasa haya matatizo sio kama ndio mwisho. Hapa kazi inaendelea. Sio unaelewa? Yule dogo palipofikia sasa hivi ni kumpeleka kwa mjumbe serikali za mtaa aende mbele. Mambo yashakuwa mengi. Amani ishakuwa ndogo, kila siku matukio.
Amani ndogo kweli ndugu yangu.
Na mnamlea sijui mjumbe anamjua na hata sielewi. Kwa sababu sio mara ya kwanza.
Anyway ndugu yangu. Sawa, ngoja tuende naye kwa mjumbe huyo. Ngoja mimi nimpeleke kwa mjumbe nikamripoti kwa sababu mimi na imani kabisa mjumbe mwenyewe majambo ana.
Godi, ngoja bwana. Unampeleka kweli kwa mjumbe huyu dada?
Hebu acha masiara yako bwana.
Sio kamkunjisha kona bwana afike huyu.
Twende. Ah. Tumeshafika kwa mjumbe ni hapa. Godi. Godi.
Nani bana, mbona nashumbua shumbua shubuhi? Ah.
Hebu njoo mjumbe, na shida na wewe bwana. Godi.
Nani bana, nashumbui shubuhi shaishi nashumbua bana. Ah. Mimi najua shela bana. Karibu bana, karibu. Bana shela mavi najingua.
Tena atoke wapi bwana mjumbe? Ah.
Ah. Hey, karibuni bana. Karibuni sana.
Asante, asante mjumbe.
Bana.
Usijali. Sawa.
Karibuni bana.
Asante mjumbe.
Karibuni.
Asante bwana mjumbe.
Hey, karibuni sasa.
Shikamoo.
Wewe nataka nyima nini mimi bana? Hii naona kupa mimi. Eh, vipi bege nini? Sema.
Sasa mjumbe, samahani bwana ndugu yangu.
Eh.
Bwana mjumbe, huyu binti huyu ametoka kupata matatizo sio muda mrefu. Hapo nyuma hapo. Kwa hiyo mimi kama msamaria mwema nikaamua tu kumsaidia. Alikutana na kibaka, amempora, alimchukulia simu, kamchukulia mkoba wake. Vote unavyoviona nimepambana, nimemrudishia mimi. Sasa mjumbe, tumekaa tumefikiria, tukaona sio vema, lazima tuje tukufikishie taarifa mjumbe wetu. Sababu haya matatizo mjumbe anatokea hapa mtaani, wewe unayafahamu. Sasa inakuwaje mjumbe mtaa huu unashindwa kuukomesha na wewe ndio mjumbe unashindwa kufanya lolote ile linalowezekanika haya hizi tabia zikaisha hapa mtaani?
Ah. Sasa. Lakini vitu vyake vyote napata.
Vitu vyake ndio kapata.
Sasa shida iko wapi hapo? Pana shida.
Shida ipo mjumbe. Shida sio iko wapi mjumbe? Shida wewe unaijua iliko. Kwa sababu hawa vijana wanafanya uhalifu hapa mtaani, wewe unawajua, sio kwamba huwajui.
Jue sasa hivi hii taa nashumbua, nashumbufu najulikana. Toto nashumbua, nashumbua mpaka mimi nachoka sasa. Sasa sikiliza. Wazo nakuwa nayo mimi kichwani. Sasa hivi natakiwa moja kwa moja naenda polisi. Afu hata polisi yenyewe sasa hivi nashingua. Ah. Nashumbua bana toto ya hapa bana. Nataka niua mpaka Tanzania nachukia sasa hivi sasa.
Wewe mjumbe wewe umeshindwa kutusaidia sisi.
Bana shaidia, naogopa Juna.
Sawa. Endelea kukumbatia maovu, ila litakapotokea tatizo wewe utakuja kukumbuka. Chekelea maovu hivyo hivyo.
We nini bana, natishia mimi jambo wakati mimi nalisha. Dadeki jako, mimi pana fuga jitu, nafuga kuku tani. Bege kupa. Bege kupa. Dadeki. Nitabacha shat kapon. Toka.
Maisha.
Salama.
Oya.
Oya mkopo. Season. Ya, asheni nini? Asheni nini? Wewe usijali. Usikunywa. Ah, kunywa mtakunywa sana, usijali. Yaani mkimaliza hizi nakuja zingine. Kwa hiyo nyie msiwe na wasi. Mimi ndo msela mwenye hela. Jui wewe, mtani hapa mzima, mtaa mzima hamna mtu ananijua. Nani anijui? Toa tano kwanza. Toa gwala. Toa gwala mwanangu, toa gwala. Oya hela chuzi. Toa tano.
Babe mwanangu.
Oya mtoto njoo basi. Njoo kae hapa wewe.
Matajiri kijiji usikatae.
Njoo basi. Muite yule mtoto mzuri wewe nini, njoo kae huku. Mtoto mzuri njoo kae hapa wewe.
Boss unaitwa na tajiri wewe nini?
Ana hela.
Acha mapepe, hebu njoo.
Ana hela Ana hela.
Unaogopa nini?
Mimi
Hela nayo tajiri bosi huyo.
Ipti.
Be mama.
Hebu njoo.
Abe.
Hebu kanikusanyia hela zangu huko. Kuna watu wameisha kunywa, wameisha kuwa na maneno mengi. Jiwe ana hela nyingi sana. Kwa hiyo kanifuatia hela zangu kwa Jiwe. Hebu fanya fast aniletee hapo.
Njoo basi.
Kuna nyingine.
Hela mimi sina bwana, kamwambie mkubwa wako hela mimi sina. Sasa umesikia? Mwambie mkubwa Jiwe konta Jiwe. Kesho atafanya nini? Atakulipa hela yako. Wewe nenda kamwambia hana shida bibi Mama Koki. Hana shida. Mama Koki hana shida nini? Hana shida, wewe kamwambie tu, kamwambie hivyo.
Hivyo hivyo.
Ushangalia afu nakuja huko. Sawa.
Wewe. Kio ukipata kwenye 6 kwa 6 unakibakua tu.
Mama, eti kasema ana hela. Asema hivi hela ndio anakupa baadaye, wakishamaliza bado wapo waondoke, eti atakupa hela baadaye.
Anasemaje?
Eti anakupa hela baadaye. Kabisa anasema eti nikimwambia nitampa hela baadaye, kwani sisi bado tuko hapa.
Anajibu kila slice tu.
Unashangaa hapo sasa.
Oya babu vipi? Naomba hela zangu. Oya jibu. Naomba hela yangu.
Sema ni mkubwa mimi hela yako nitakupea kesho hapa.
Unaniambiaje? Hapo Nahangaika na kwa yangu. Ngoja kule. Watu wangu wanaenda chooni kwa ajili ya hiki. Toa hela. Toa hela. Njoo. Muonyeshe. Wewe acha dharau. Wewe unaona? Unaje kwa bila kulipa hela? Mimi nitakuonyesha. Mimi nitakuonyesha.
Mama mwache aende.
Niachie.